Simanzi imetanda, simanzi imetawala kwa wafanyabiashara ambao wanapatikana eneo la soko kuu la Kawe mtaa wa Mbuyuni, ambapo jana majira ya saa 5 mpaka saa 8 usiku ajali ya moto ilitokea ikateketeza biashara zao zote kama ambavyo unaweza ukaona hapo nyuma. Imagine mtu amelala, anaamka asubuhi anakuta hali kama ambavyo unaweza ukaiona. Biashara hizi zinasomesha watu, biashara hizi zinasomesha watoto wengi ambao wako mashuleni, na biashara hizi watu wanazitegemea pia kulipa makodi. Wengine wametoka mikoa mbalimbali kubwa zaidi kufanya biashara na kuwasaidia wazazi wao, lakini amelala, anaamka asubuhi anakuta hali kama ambavyo inaweza ikaonekana hivi sasa. Hii ni simanzi ambayo imetawala eneo hili la Kawe. Kila mmoja ambaye unamzungumza, unajaribu kuongea naye, ananena kwa lugha yake, haelewi azungumze kipi kwa hiki ambacho anakiona. Japokuwa jeshi la polisi bado linaendelea kufanya jitihada zake za kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, lakini mpaka hivi sasa kilichotokea ndio hiki ambacho unaweza ukakiona. Wananchi wa Kawe wanasikitika, wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kawe wapo katika majonzi na simanzi kubwa kabisa ambayo imetanda dhidi yao. Yote ni kutokana na kupoteza biashara zao, kama ambavyo director anaweza kukuonyesha mabati ambayo ndio yamebakia pekee. Biashara ambayo ilikuwepo ni biashara ilikuwa wengine wanauza vinywaji hapa, wengine walikuwa wakiuza nyanya, wakiuza bidhaa tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi, hata yule ambaye ameamka asubuhi akihitaji kwenda kuchukua mahitaji sokoni hawezi kupata chochote kwa sababu hakuna soko kwa wakati huu ambapo nazungumza na wewe. Simanzi imetawala kwa namna ya kwamba mtu huwezi kupata hata nyanya, huwezi kupata hata biskuti ya aina yoyote katika eneo hili. Kila kitu kimeteketezwa kwa moto. Moto huu inasemekana ulianzia majira ya saa 5 usiku ukateketeza soko hili mpaka majira ya saa 8, na mpaka hivi sasa alfajiri tunapozungumza na wewe tayari zimamoto ameweza kuzima kile ambacho ameweza kukiweza, na kilichobakia ni makapi watu wakiwa wanaondosha ondosha. Lakini kuhusiana na kwamba nini kimetokea, kwamba kuna majeruhi yoyote, kuna mtu yoyote ambaye amedhurika, taarifa hiyo tutaipata kutoka kwa jeshi polisi la zimamoto. Wataweza kujuza kile ambacho kimeweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambayo natakiwa kukujuza hivi sasa ni kwamba hakuna kitu hata kimoja ambacho kimeweza kusalia kwa upande wa eneo hili la nyuma ambapo mimi nazungumza na wewe. Simanzi ni kubwa kwa wakazi wa Kawe, simanzi ni kubwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na shughuli zao katika soko hili la Kawe mtaa wa Mbuyuni, ambapo jana usiku imetokea kadhia hiyo ya ajali ya moto. Wengi wakinena kwa namna yao kwamba ajali hii ilisababishwa labda na kulipuka kwa mitungi ya gesi, wengine wakisema labda ni shoti ya umeme. Kila mmoja anazungumza ya kwake, lakini kubwa zaidi chanzo cha moto huu mpaka hivi sasa tunapozungumza bado hatujafahamu. Huenda nikipata fursa ya kuzungumza na jeshi la polisi ama jeshi la zimamoto nitapata taarifa ya kina zaidi kuhusiana na hiki ambacho nazungumza na wewe. Wokovu unaendelea kama ambao pia unaona mbele yako wanapita ni jeshi la wokovu wakiwa wanaendelea na kumalizia jitihada zote ambazo zinahitajika kufanyika. Hizi ni ripoti za Cawabe Media. Cha kukusihi zaidi, endelea kuwa nasi ili kuweza kupa taarifa zote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa maeneo ya Kawe mtaa wa Mbuyuni, ambapo soko limepata ajali kuanzia usiku wa jana na kuteketea kwa moto kama ambavyo unaweza ukaona kwa saa huu. Shukrani sana. Tukutane tena tuendelee kukupa update zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapa. Cha kikubwa zaidi ambacho naweza nikazungumza na wewe mkazi wa Kawe ambaye unaweza kufuatilia ama kupata taarifa hii, poleni kwa hiki ambacho kimetokea hivi sasa.